Inua tena mkono wako juu wa kulia. Hebu mwambie Bwana, kila neno uliofundishwa wacha likae ndani yako kama mbegu nzuri. Kila neno lisije likachukuliwa na ibilisi. Tuko karibu kumalizia, imebaki Jumamosi na Jumapili, tumekuwa na wiki ndefu. Hebu mwambie tu Mungu, muombe Bwana, Bwana hili neno lisije likaibiwa. Tunapewa kila wakati mfano ya mbegu, zingine ziliibiwa, zingine zilibebwa na maji. Hebu mshukuru Mungu kwa sababu hili kongamano limegharimu pesa nyingi sana kuweza kuweka hili kongamano. Isije basi watu wakaingia gharama na wewe ukapoteza hilo neno. Oh, haleluya. Baba tunakushukuru, Baba tunakuinua. Asante, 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 asante. Ninaomba kila neno ambalo Bwana umeweka ndani yangu likaweze kukaa, likaweze kukaa, likaweze kukaa in the mighty name of Jesus. Likaweze kukaa, e Bwana, likakae, likakae ndani yetu, likakae ndani yetu. Asante kwa sababu ya wale waliotoa fedha. Asante Bwana, kwa jina la Yesu Kristo sote tuseme amina. Unajua, wacha niseme hii kabla sijahubiri na itatusaidia. Hii kabla sijahubiri itatusaidia sana, na nimeisikia kuisema. Wakristo sisi kusema asante ni ngumu sana. Kusema asante Wakristo ni ngumu sana, ngumu sana, ngumu, ngumu sana. Hata Mungu kukuokoa. Mimi kila mwaka nafanya sherehe kwa sababu ya kusherehekea siku ambayo nimeokoka, si siku nimezaliwa. Siku nimezaliwa upya. Mimi nimezaliwa tarehe 1 Januari. Yaani watu wanavuka mwaka ndo mimi nikazaliwa, lakini nasherehekea tarehe 6 mwezi wa pili. Namwambia Mungu asante kwa kuniokoa. Hebu imagine labda ningalikuwa Al-Shabaab, sasa ningalikuwa nishapigwa bomu. Lakini wema wa Bwana ukanifikia. We hata ushawahi shukuru Mungu kwa kukuokoa? Lile neno asante ni ngumu sana. Wacha niseme hii. Wacha niseme hii alafu ni hubiri, kwa sababu mimi dakika zangu zinakuaga chache na leo nimepewa dakika nyingi. Kwetu nyumbani, kwetu pale mimi nimetoka kwa Mzee Haji Muhammad. Kwa mwaka mzima tuna tabia. Kuna siku mama anachagua, sisi watoto tunaenda kusema asante kwa wazazi wetu. So babangu anapenda sana socks zake na handkerchief. Tunamuoshea masoksi, ma handkerchief, masoksi. Sijui kwa sababu gani anapenda sana socks na handkerchief. Tunamuoshea. Alafu siku moja tunapatapata hela kidogo kwa sababu ya kuosha gari, kufagia compound. Baba huwa anapenda sana kutufundisha kufanya kazi. So nikiwa mdogo kama haka naosha socks zake, nikirudi napewa labda shilingi 100 na hifadhi. Hivyo hivyo unahifadhi. So tunakusanya pesa yetu yote tunanunua zawadi. Sana sana socks ama handkerchief. Na mama pia tunamnunulia tu kabangili kadogo. Alikuwa anapenda bangili ya mkono. Nakumbuka alikuwa na bangili nyingi. Tunanunua, tunaenda kwake kumwambia wazazi wetu asante, hata kwa sababu ya kutuzaa. Wangapi wametolewa wakiwa wajawazito, wazazi wao wakaamua kuwatoa. Lakini sisi mama alivumilia tukazaliwa, baba akavumilia akatulea mpaka tumekuwa wakubwa. Haya, siku nyingine ni mamangu basi anatayarisha, babangu anapenda nyama ya ngamia, anatayarisha nyama ya ngamia siku hii inakarangwa na wali, alafu baba akikaa pale analetewa, anaambiwa asante sana mzee wangu, umenichunga vizuri, umenilinda vizuri. Haya, siku nyingine tena ni baba naye anakuja nyumbani, unajua hana maneno mingi, anasema mnajua nyinyi watoto wangu, mimi nashukuru Mungu wengine hawana watoto, mimi niko na watoto. Na unajua wewe mama Halima ni mke wangu, ingieni kwa gari. Alikuwa na kagari kingine paka kasukumwe ndo kawake. Zamani tukiwa wadogo. Sasa tunaingia kwa ile gari inawashwa, tunapelekwa pale beach Kismayu, tunakimbia kimbia, baba anafurahi pale na mama anasema angalia watoto wangu. Mama ananunuliwa ma ice cream, siku hiyo atarudi nyumbani sauti hakuna. Atanunuliwa masoda, asante kwa kunizalia watoto, apigwe ma ice cream afurahishwe. Yaani watu wana tabia. Wewe ni lini umeshaimwambia mzazi wako asante? Umwambie tu mama, watu wametolewa ujauzito, mimi sijatolewa, nimekuja tu kusema asante mamangu, asante. Umwambie tu baba, hata kama alikuwa kichwa ngumu tu. Unajua babangu ni yule tukiwa na mama tunacheza wewe. Gari yake ikiguruma tu.
Vitabu sijui inatoka wapi, 1 plus 1 2, 2 plus 2, tunamuogopa ni simba. Lakini somehow tunamu appreciate kwa kuwa baba. Wewe umeshawahi kumwambia baba yako lini asante? Na kuuliza tu swali, kusema tu asante kwa mzazi ni lini? Kwa mama asante ni lini? Ndio utatukana mama, ndio utakorofisha mama. Haya, twende Waislamu, ndio niingie hii kitu. Waislamu, kwa sababu mimi nimekuwa imamu na nimekuwa mudiri, na sipendi sana viatu, naomba nitoe. Sasa Waislamu naona kwa mwezi mzima, siku ya kwanza, wiki ya kwanza, watoto ndo wanakuja kwa nyumba ya imamu. Wanakuja pale, sijui Tanzania sema kwetu. Hey, wanacheza zamuni, sijui kama mnajua zamuni, wale mshaikuaga Waislamu, zamuni ile. Hey, wanamchezea ustadh, ustadh amekaa tu hapo labda na mke wake, wanamchezea, wanamchezea. Wakifika pale wamepewa hela, wanamwambia asante kwa sababu ya kuwa imamu wetu. Alafu vijana wanakuja wiki ya pili sasa. Vijana wanakuja pale labda wacheze sharha, wafanye fanye, wacheze mpira na yule imam na mke wake, wakimbie kimbie, wameleta zawadi wamletee. Alafu wiki nyingine ya tatu ni ya wamama. Mimi nilikuwa sipendi sana. Wanabeba mamboga, hawajui kama utapika ama la, makabeji, mahindi, maharage, mchele, hakuna kitu wanabakisha. Tunapelekea imamu wetu kumwambia asante kwa sababu ametuongoza kwa ibada. Ra. Hiyo wiki ya mwisho ni ya wazee, ndio mimi nilikuwa napenda. Wazee hawakujigi haraka, wanatumaga kijana, haya kwenda tafuta mbuzi, chinja pale kwa imam, tunakuja. Wanafanya biashara yao, wako busy na vitumbo vyao, wanakujaga saa 2. Alafu saa 2 wa imam, bwana nyama choma, biashara yetu bwana umeziombea. Wa imam anakula nyama choma pale na wao. Alafu ule mzee kiongozi anasema sisi kama wafuasi wako wa Tabata tuko na hela hapa, dola ba. Hakuna mahindi na maharagwe ya wabebiki wazee. Sisi washirika wako wa Kinyerezi dola ba. Sisi sijui washirika wako unaachua pale wanakushukuru na wanaondoka zao. Hata wabebi manyama zile zimebaki. Wewe unakula wiki nzima. Yaani imam wewe ni kutoa tu kitambi, ndio unaona hawana stress. Mchungaji hata waombea. Hata waombea. Ni nani ameshawahi kuja? Washirika wangapi wa hii kanisa? Inua juu mkono wako. Washirika, Bwana asifiwe. Ni nani ameshawahi kuja kwa mchungaji? Si kuja kushukuru Mungu, wachana na Mungu, tumweke kando. Kumwambia tu pasta, asante, unafunga unaomba, utufundishe mafundisho mazuri, nimekuja kukuambia baba, kunywa kasoda. Ni nani? Amona. Ukija ni kumwambia tu mchungaji, biashara iende vizuri mchungaji, siku 3 tufunge. Yaani mnapenda tu tufunge kila siku tukufe na njaa. Ni nani? Hata kumwambia tu mchungaji siku ya Jumapili jioni watu wanatoa sadaka ya kusindikiza wageni. Haya, wageni wasindikizwe, wageni wasindikizwe. Wao wametulia tu unasindikiza wageni. Alafu mkitoka pale kwa gari unafuata mchungaji pole pole, mwambie mchungaji tumefundishwa. Hey, kwanza Haji ametoa ushuhuda, yule Nigeria ametufundisha. Shika hii baba, kesho ni siku ya Jumatatu, nenda pale ukakule nyama choma kwa kazi mzuri. Si ya wageni yake, unamletea pale kwa gari, hata si madhabahu, ndo akakule na mke wake na watoto. Lini? Upande huu amekasirika, wacha nitafute pale kuna amani. Siwezi kasirikiwa Somalia na nikasirikiwa hapa. Haiwezekani bwana, mimi nimekuja Tanzania kufurahi, mnanikasirikia. Hata wewe ambao si wa kanisa ya hapa, ni lini umeenda kwa mchungaji yako kwenda tu kusema asante? Hii mafundisho si mchezo bwana. Yeye amuone vile amekaa mchungaji. Yani sasa unajua kuandaa hawa watu, tuko wengi, tumechukua hoteli mzima, tunapishana tu kama zile SGR za kwenda Dodoma. Ni kukula kwanza. Adam Hajj, mimi naamkaga saa 12 nishaanza kutafuta chai yangu. Sitaki kujua hakuna sukari, hakuna asali, mimi nataka chai. Ikifika saa 2 nataka mkate. Ikifika saa 7 nyama ni lazima. Sasa huyu ndo kazi yake kufikiria itatoka wapi? Itatoka, anataabika. Sasa Jumapili ndio siku atasema hiyo wameondoka Sasa ndo unatakana uende umfariji. Wewe ni wapi? Jumapili ndio huko. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Tumefundishwa hatujafundishwa?
Tumefundishwa, hatujafundishwa? Hiyo ndo tunajua. Kwenda kusema asante hatujui. Leo nakuomba, leo wangapi wazazi wao wako hai? Leo nakuomba ikifika saa 1 usiku, tafadhali chukua M-Pesa, chukua Tigo Pesa, chukua Halo Pesa, tumia mama hata buku tano, inaitwa buku tano, 5,000. Mwambie mama, leo najisikia tu kukuambia asante, hebu kula chips. Akiwa huko Morogoro utasikia hata akienda kwa M-Pesa atasema nataka kutoa pesa, atasema habari yako mzuri, ninaweza kutoa hii 5,000 mtoto wangu amenitumia kutoka Dar, mpaka ataje mtoto, yani atasikia raha, na wewe pia utabarikiwa. Ninakuomba leo, hata usimwambie mambo mengi, hata kama msikizani, wewe tuma 5,000 alafu tuma na message tu, mwambie baba, unajua hata kama hatusikizani wewe ni babangu, hata nikishikwa na polisi niambiwe nilete baba, nitakuleta tu wewe, sina mwingine. Kwa hivyo kula kitu bwana, si baba atasikia raha. Wangapi wameoa? Tafadhali leo ukitoka kwa ibada, pitia pale kwa duka, nunua ile Fanta kubwa tena baridi, pelekea mama, mwambie mama, leo tunakesha, ukikunywa hii Fanta umenizalia watoto bwana, kunywa hii Fanta. Bwana asifiwe. Na wale ambao mmeolewa, tafadhali, hao wazee, jua ya Dar es Salaam ni kali, inawapiga kuwatafutia chakula bwana. Leo mnunulie hata ka Coca-Cola, ka Pepsi bwana, umwambie baba, hebu kunywa hii bwana, umetafuta bwana ya kutosha, kunywa kidogo. Bwana asifiwe. Wacha sisi kwa sisi tuwe watu wa kushukuriana. Ni kushukuriana ni Kiswahili. Sisi kwa sisi ni watu wa kushukuriana, kutiana moyo. Hata kumwambia mchungaji huyu ametoka Arusha, ametoka Arusha, maskini anaongoza hapa bwana, mpaka anaruka. Unaambia tu mchungaji, hebu kuja bwana ukunywe ka Pepsi, umenibariki. Si atasikia raha hata yeye. Tutiane moyo sisi kwa sisi, tusingoje watu wa nje kututia moyo. Sisi kwa sisi tutiane moyo. Unajua wakati wengine, wacha mimi niseme hii kitu na msinikasirikie. Wakati mwingine sisi wageni tunakuja, tunahubiri fire na kuambia tunanunuliwa pizza. Kwanza mimi nanunuliwa nyama, kila mtu ananihitaji. Pastor nataka kuona Adam Hajj kwa nyumba yangu. Pastor nataka kuona Adam Hajj kwa nyumba yangu. Pastor siku hiyo ndio usiku atakula mapiza na makuku, mgeni njoo, mwenyeji apone. Tukishaondoka kuisha, mchungaji amebakishwa. Saa hiyo na unajua mchungaji lazima ataongezea. Sasa huyu anaenda Kongo, hawezi achwa hivyo, haya shika. Huyu anaenda hapa, haya shika. Maskini siku hiyo ndo anabaki sasa. Unashangaa pastor, unajua amechoka, hata Jumatatu hajakuja kanisani. Si hata amechoka, mafuta yenyewe hakuna ya gari, pesa yote wageni wameenda nayo. Upande huo amenikasirikia, wacha nitafute pahali nyingine. Mtieni moyo, mchungaji ni wenu. Wacha kutamani wachungaji wa watu. Mimi niliambia kanisa nyingine, wacheni kutamani Adam Hajj. Barikini wenu, mpendeni vile alivyo. Hey, Bwana asifiwe sana. Siku moja unajua nilikuja na Wasomali wangu Kenya. Walipokuja tulikuwa kwa kongamano, alafu walikuwa hapo wanakula, walikuwa wanakula chakula, wao pia ni watu wa kawaida. Alafu mhubiri mmoja akasema Adam hajatuligi, hata sijui watu wa video wanafanya nini. Unajua mimi nikihubiri nakimbiaga. Ushaona nakimbiaga kila pahali. Ndugu yangu Somalia unaweza simama hivi ukute risasi kwa kichwa. Lazima ukimbie hivi ukihubiri, hata yule anatafuta akose target. Sasa akaanza kusema oh, Adam Hajj akihubiri anakimbiaga. Wakasema huyo ni wetu, tunapenda vile anakimbia. Kwanza anakimbiaga vizuri mpaka Yesu mbinguni anasikia raha, mpaka malaika wanamfatafata nyuma. Yaani wananisifu kwa sababu mimi ndio wao, hawana mwingine. Wenu ni huyu, msifuni. Wachanane na wa watu. Sijui nani namuongelesha. Wachanana na wa watu, tupambane na hii yetu, huduma hii yetu ya utakaso. Hata pale huko si sasa sisi sote tumekuwa utakaso, tujisifuni hivyo hivyo. Bwana asifiwe. Wamama wenu wanavaa nguo ndefu, yeye ni wetu, tunapenda hiyo nguo ndefu. Kwanza ikitembea inatembea vizuri, utafikiri ni mabawa ya malaika. Tunapenda, tunasifu yetu mpaka shetani achanganyikiwe. Kwa hivyo siku ya leo tushukuriane. So nataka usimame juu kwa miguu yako.
Tembea kwa watu wawili watatu, waambie tu asante, nimekujua. Mshukuru tu, mwambie asante. Hata bila sababu mwambie tu asante, nimekupenda. Mungu akubariki. Mwambie asante. Mwambie asante kwa umejua utakaso, umepata ufunuo. Mwanafunuo mwenzangu. Mwambie tu asante. Mwambie asante. Mwambie asante. Mwambie asante. Asante bwana rafiki yangu. Mwambie asante, asante rafiki yangu. Asante. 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 Asante baba, kwa jina la Yesu Kristo. Sote tuseme amina. Amen. Tukae chini. Hiyo imeingia vizuri. Hey, so tukitoka hapa wacheni kukimbia, ngojeni mchungaji bwana, mkumbatieni, mumwambie asante, umeleta watu wa ajabu ajabu. Si ndio amewaletea wa Somali, akawaletea wa Nigeria, akawaletea wa Kongo, si ndio watu wa ajabu ajabu. Kuna kanisa ingine tangu Januari mpaka saa hii ni Mchaga tu amefika kuhubiri. Nyinyi mmeletewa mpaka kutoka Somalia, simshukuru Bwana. Ibada ikiisha mwambie mchungaji asante. Bwana asifiwe. So kwa sababu leo ni siku yangu ya mwisho, washirika wa kanisa ni wangapi hapa? Nataka mmoja akuje hapa ashukuru kwa niaba ya kanisa, awaambie hawa asante. Awaambie tu tumebarikiwa. Mpaka wao, nani atatafsiri? Wewe bwana mkubwa utatafsiri Kiingereza, kuja hapa. Nani atajitolea hadi aseme asante? Hata nyote wawili kujeni. Nani anawazuia? Kanisa ni yetu, tunaipenda hivyo hivyo. Kujeni, wawili wametosha. Haya. Wewe unajua Kiingereza?
Hapana, najua Kiswahili.
Tandika Kiswahili itatafsiriwa.
Ninasema asante kwanza kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Langston,
She's appreciating for the servant of God, Langston,
kwa sababu alipokuja Tanzania kwa mara ya kwanza ni alimtafsiri Nabii Aston
because the first time he came to Tanzania, he interpreted the servant of God, Aston Bayer,
kwa Injili ya utakatifu.
the gospel of holiness.
Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya baba yangu yule pale.
He's thanking God for our father, Servant Milkman.
Siku alipokuja kuhubiri mara ya kwanza, alikuwa kila akihubiri alikuwa anagusa maisha yangu.
The first message of Mr. Uman touched our heart.
Alisema kwamba injili hii ni kwamba mtu naishi kuunguza na kuangaza.
Ilikuwa kuchoma na kutaka. Mimi ndio nilikuwa mfasiri siku hiyo. I was interpreting that day.
Ninamshukuru baba yangu yule pale tena.
He is appreciating Mr.
Yeye alitufundisha jinsi ya kukataa dhambi.
Nelson.
You taught us how to reject sin.
You taught them about rejecting sin.
Namshukuru baba yangu yule pale kabisa.
He is appreciating his father, Pastor Silas.
Huyu ndio mlango ambao wa Tanzania tumepata mlango wa injili ya utakatifu.
He is the door through which the Tanzanians have received the gospel of holiness.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya Adam Haji, mtumishi wa Mungu.
He is thanking God for Adam Haji.
Mwaka 2016 ndio niliona klipu yake ya kwanza,
He saw him first in 2016.
ambapo alikuwa kule mapolini. Polini miezi 8.
He saw his testimony in 2016 whereby he was in the forest.
Alinitia moyo sana na nikaendelea na uinjilisti bila kuogopa.
He encouraged me. He encouraged me and I continued with evangelism without fear.
Ninamshukuru Mungu kwa kanisa hili zima na waumini wote.
I'm thanking God for the church and everybody.
Bwana awabariki sana.
God bless you so much. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Amen. Kwa
Weka chini kidogo.
ya kipekee nipende kumshukuru Mungu sana
I thank God so much
kwa neema na kibali alichoachilia kwa kipindi cha wiki moja, kwa sababu imekuwa ni jambo la ajabu sana
for his grace and favor for this time. It has been so wonderful
juu ya maisha yetu, hasa kwetu sisi Tanzania,
for our lives, especially as Tanzanians,
kupata ugeni mkubwa kama huu
to receive such guests
kutoka nchi takriban tatu tofauti tofauti.
from three countries.
Shukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji wetu kiongozi
I thank God for our pastor
na viongozi wa kanisa lote la Takatifu la Jehova Tanzania.
and the church and the church leaders.
Lakini pia mshukuru Mungu sana kwa ajili ya watumishi wa Mungu kutoka Nigeria.
Thank God for the servants of God from Nigeria.
Shukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wa Mungu kutoka Kongo,
I thank God for the servant of God from Congo,
lakini pia watumishi wa Mungu kutoka Somalia na Kenya.
and also the servant of God from Somali.
Tumefurahia sana na tumeimarishwa kwa namna tofauti sana kupitia ninyi kwa kile ambacho Mungu aliweka ndani yenu.
We are happy and we have been built up through you and what God has bestowed in you.
Japokuwa mnaweza kuona tuna wachache wanaofuatilia, lakini wako watu wengi kutoka Mwanza, wengine kutoka Kongo na wapi wanatufuatilia sana.
Although we seem to be few here, there are many people following online,
Na wanakiri kwamba wanaimarishwa na shuhuda na mafundisho haya ambayo yamekuwa ni adimu.
and they are confirming that they are being blessed.
Kupitia mafundisho haya watu wengi wamebadilishwa sana.
Through these teachings, many people are being changed.
Na katika shukrani hizi niwaombe sana ndugu zangu wote wanaofuatilia kwenye mitandao, lakini wote waliosikia mafundisho haya, kama Biblia inasema, hatimaye tuzidi kuwa hodari katika Bwana kwenye hali hii ya utakatifu.
I beg everyone who is listening, either physical or online, to persist in serving the Lord.
Tumefundishwa, tumesikia,
You've been taught to listen.
sasa tushike kile ambacho tumepewa.
Let's hold on what has been bestowed upon
Tunashukuru sana. Mungu akubariki sana.
Kuna mwingine?
us.
Nisije nikanyima mtu nafasi na unasikia kitu inawaka moto. Kunayo mwingine? Kuja bwana. Sasa kuzuia mtu, mnaangalia saa yangu, usijali.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwanza kabisa nianze kumshukuru Mungu kwa kumwongoza baba yetu mchungaji.
I thank God for leading our pastor.
Maana najua si kazi nyepesi kuweza kuwatafuta watu hawa. Yamkini alitumia muda wake mwingi akulala, na wakati kwa muda mwingine atumia muda mwingi kwa ajili ya maombi ili aweze kuwapata watumishi wa Mungu hawa.
It's not been easy for him to bring all these servants.
Na hiyo ni ishara kwamba anatupenda.
It's a sign that he loves us.
Siku zote baba anayempenda mtoto lazima ahakikishe anapata mlo ulio kamili.
Every time a parent who loves their children makes sure that they get the right diet.
Baba, tunashukuru kwa mlo kamili wa kiroho ulioweza kutupatia,
We thank you for this meal.
na Bwana akubariki.
God bless you.
Na pia nawashukuru watumishi wa Mungu, japo majina yao ni magumu siwezi kuyataja, lakini nakumbuka mafundisho waliyotufundisha.
I appreciate the servants of God from Nigeria, although names are hard to catch up.
Na mtumishi wa Mungu amekaa mwisho kule, alifundisha kuhusu ile kuchoma. Wakati mwingine tunajua tunapita katika wokovu, katika magumu, labda Mungu ametuacha, labda tuna dhambi. Kumbe Mungu anakuwa akitutengeneza ili tutoe mafuta yaliyo safi.
He appreciates Milkman for the first message.
Nashukuru sana kwa ufunuo ambao Roho Mtakatifu ametia ndani yako, maana umetujenga na kutusaidia sana.
He is appreciating the revelation of God in your life.
Yuko mwingine jana alifundisha kuhusu kulipa malipizi.
Yesterday's message by Pastor Hola,
Maana tulikuwa tujua wakati mwingine tunadhania kwamba tunaenda mbinguni, kumbe viko vitu vingine ambavyo ni vikwazo sisi vya kutuzuia kwenda mbinguni.
he is appreciating the message of restitution yesterday.
Namshukuru sana mtumishi wa Mungu huyo. Na pia wako watumishi mwingine atufundisha kuhusu somo la utakaso.
He's appreciating the message of sanctification.
Nimejifunza somo lile kwamba mara nyingi ni kama vile fagio likifagia na kuondoa kila namna ya uchafu ndani ya mwanadamu.
It's like a broom which sweeps away every dirt.
Hakika haya ni machache nayokumbuka, lakini kweli wale wote waliowepo tumechota mengi mengi. Hata mtumishi wa Mungu Langi alitufundisha kwa ndani sana.
He's appreciating Pastor Langi also.
Na sivyo tu mtumishi wa Mungu Adam Haji. Mara nyingi katika safari ya wokovu tukidhania katika kupita kwetu katika kuchoka, tunajua tunasema basi imetosha, lakini kwa ushuhuda ni kama unatutia nguvu ya kuzidi kusonga mbele zaidi.
He is appreciating everybody for encouragement.
Amina. Basi nashukuru Mungu kwa wote, na pia mtumishi wa Mungu kutoka Arusha amefanyika baraka kwetu, na mtumishi wa Mungu hapa.
He's appreciating the servant.
Na pia nawashukuru nyinyi nyote mliopo mahali hapa, maana kuwepo hapa nyinyi ndio mmewezesha watumishi wa kuweza kuhubiri. Maana dhumuni kubwa wanasingeweza kuhubiri vitu tu, maana wanahubiri roho za watu. Bwana Yesu asifiwe. Basi Bwana abariki kwa hilo.
Na tunamshukuru mama mmoja ambaye hayupo hapa na sisi, anatupikia kila siku.
Amen. God bless you too. You appreciate one woman who is not here, who is cooking for us every day.
Tunamshukuru jamani. Kila siku anatupikia.
She's cooking for us every day.
Na wote ambao wametupikia.
And everyone who has cooked for us.
Mchungaji, naomba kama unataka kusema tu kitu kidogo kuhusu shukrani. Nasikia tu kwa roho, tafadhali.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ya, mimi moyo wangu umejaa shukrani nyingi sana, nyingi mno.
My heart is full of gratitude.
Na Kubwa zaidi ninamshukuru Mungu na kuwashukuru pia Wakristo na viongozi wote wa kanisa hili, kwa sababu moja kubwa sana kwamba tunatembea kwa imani.
I thank God, and also
Bwana Yesu asifiwe.
I thank God for everyone of this church because we are working together.
Ninakumbuka mara ya kwanza kabisa tulipoanza kutafuta mababa wa imani ambao watatulea
The first time we began to look for fathers of faith who will bring us up
katika namna ile tuliyopokea injili ya utakatifu, tulianza kujiongoza wenyewe, lakini hatukujua ni wapi ambapo tutaweza kukua zaidi.
in the way of holiness, we were alone and we did not know the way to go.
Lakini kupitia Wakristo hawa
But through Christians,
tuliamua kushirikiana na Promover kumleta Aston Adam Mbaya
we agreed with Promover to bring in Aston Bayer.
pamoja na Langston wakiongozana pamoja.
So he came with Langston.
Nataka nikwambie ilikuwa ni tendo la imani, maana tulikuwa na shilingi 140,000 au 200,000 kwenye mfuko wa kanisa.
I want to confirm it was an act of faith because we are not well financially.
Kwa hiyo kama Wakristo na viongozi wa kanisa hili wangekuwa ni watu ambao wanaangalia mambo ya kimwili,
So if the leaders and the Christians in this church were carnal, it wouldn't have been possible.
isingewezekana. Lakini tulitiana moyo, na kama mchungaji alinitia moyo, tukafanya kazi ile ya Mungu. Tulikuwa na nauli tu ya kuwaleta, lakini tulijua hajui hatakujaje, lakini tulijua kwamba tunajifunza utakatifu. Bwana Yesu.
But we encouraged one another, and that's how he came.
Kwa hiyo tunashukuru kwamba tuliweza kufanyia hivyo na ikafanyika baraka kubwa, na ugeni wetu katubariki kwa namna ya rohoni, na Bwana akanyanyua wengi zaidi wakatoa baraka ya mambo ya mwili. Na wageni wetu walikuja kwa basi, lakini walirudi kwa ndege.
We thank God for it was a blessing.
Bwana, kwa maana hiyo kwanza ninawashukuru wao. Lakini kingine ambacho wengi labda hawajui ni kwamba ninamshukuru Sister Lilian Bless, maana mnaweza msimjua, naomba asimame
I want to thank Sister Lillian Blessed. She's asking you to stand up.
anyoshe mkono hivi. Haleluya, asante. Amina. Naomba kae, kwa sababu kupitia yeye ndipo ambapo tumeweza, tulimwalika kama mara mbili ndani ya kanisa hili au mara tatu, na amekuwa msaada mkubwa na ameweza kutuunganisha na watumishi wengine wengi, na kubwa zaidi amekuwa akisisitiza.
We invited her here like 3 times. She has been a blessing to us. She has connected us with many other servants.
Tulituma wajumbe wetu mwaka juzi, nakumbuka kama sikosei, kwenda Kenya, ikaendelea kutengeneza uhusiano kati yetu na huduma iliyopo kule Kenya.
So she has insisted on the fellowship with the church and the ministry in Kenya also.
Na mwaka jana alitamani wageni hao kutoka Nigeria wafike Tanzania,
It was our will that last year these servants would be here.
na yeye ndiye aliyekuwa wa kwanza kunipa huo ushawishi,
She was the one to influence me on that.
lakini kulikuwa na changamoto ambazo zilikuwa nje ya uwezo wao, kwa hiyo hawakuweza kufika.
But we had difficulties and they wouldn't come.
Lakini mwaka huu akaanza kunipa wazo hilo mapema, kwa hiyo akawa amesababisha. Kwa hiyo sababu kubwa ya kuwepo kwa ugeni huu wa kutoka Nigeria ni Sister Lilian.
So this year she communicated it earlier, and that is why the servants from Nigeria are here.
Na wageni hawa ni watu wa tofauti sana, watumishi wengi, kwa sababu nauli yao ya kuingia Tanzania na kutoka Tanzania wamelipa wenyewe.
Our servants are different because they have paid for their own ticket to this place.
Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi gani ambavyo wanachochea wenyewe kueneza injili ya utakatifu.
You can see the burden they have for the ministry.
Kwa hiyo niendelee kuwashukuru pia viongozi wa kanisa takatifu la Yehova, wachungaji ambao wamekuwepo.
I want to thank the leaders in this church.
Tunaye makamu kutoka Arusha, mchungaji Fikeni, tunaye katibu
He thanks his assistant from Arusha
kutoka Bomba Mbili, mchungaji Robert Masangula, na wachungaji wengine tuko nao hapa.
and the secretary
Bwana Yesu asifiwe, ambao pia tumekuwa tukiungana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakuwa chachu ya kutangaza injili ya utakatifu.
and the other servants here whom they have been planning about the ministry.
Sisi kwetu wingi wa watu sio kigezo cha kufanya huduma.
To us, the number of people is not an issue.
Sisi kwetu ni kuipanda mbegu, kwa sababu tunajua Kama tutapanda leo, basi ipo siku itaota, itakuwa mti mkubwa.
Ours is to sow the seed.
Na hiyo ndiyo kanuni ambayo Yesu alitufunulia kwamba ufalme wa Mungu unafanana na punje ya haradali.
And that was the principle which Christ revealed to us, that the kingdom of God is like a seed.
Kwa hiyo japo tunaonekana ni wadogo leo, lakini kwa neno lake Yesu Kristo, kesho na kesho kutwa kutakuwa na makanisa mengi ya utakatifu Tanzania.
So even though we look small, but by the word of Christ, tomorrow will be different.
Kwa hiyo tunaamini hivyo ndani ya kanisa hili na tutatembea hivyo.
We believe that in the church, and that's how we walk.
Na niendelee kuwashukuru watumishi wote ambao wako mahali hapa.
I thank every servant, those who are here.
Adam Haji nilichati naye tu kwenye simu. Kwanza nilimtumia simu message muda mrefu, hakuwa hewani.
I texted Adam Haji.
Lakini siku alipokuwa hewani akanijibu, nikamwambia unaweza ukaja kuhudhuria kongamano hili la Big November la utakatifu. Haleluya.
Amen.
Alichonijibu, kwa sababu aliniambia kwa ajili hiyo siwezi kukosa nafasi. Amina. Alijibu kwa sababu hiyo siwezi kukosa nafasi.
So he invited Servant Adam Haji through the phone, and that's how they agreed for him to be here.
Kwa hiyo tunamshukuru pia kwa moyo wake wa utayari, na tunatambua ya kwamba kama mhubiri mkubwa amevunja ratiba nyingi kwa sababu ya kongamano hili.
We thank him for his readiness. We know that he has left his other plans for this meeting.
Alipofika mahali hapa alisema, nimetafuta ndugu zangu muda mrefu wa injili ya utakatifu sikuwapata.
He said, I've looked my brothers in the gospel of holiness for long, but I have found them here.
Leo nimewapata ndugu zangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akaniambia ninaendaga makanisa mengi, kuna baadhi ya injili ninakatazwa, lakini hapa nikamwambia wewe hubiri chochote unachoweza kuhubiri.
So he said in many churches it's denied to preach some messages, but here is free.
Kwa hiyo ninamshukuru, lakini pia ninamshukuru Pastor Langston pamoja na mke wake
I thank Pastor Langston and his wife.
kwa jinsi ambavyo wamekuwa na utayari. Maana tulipomtafuta Nabii Aston Adam Mbaya, yeye alikuwa yuko busy kwa masomo na ratiba yake kwa mwezi wa Novemba haikuwa free.
When they looked for Servant Aston Baya, he was busy in education. His program in November was not free.
Alijaribu kuomba ruhusa, lakini baadaye akaniambia amejaribu imeshindikana.
He tried, but he did not have that permission.
Kwa hiyo tukamwomba pia Langston, naye akasema kwa ajili ya jambo hilo nitakuja.
So he requested Langston and he accepted to come.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wote na wale wote waliotoka Nigeria,
We thank God for every servant and those from Nigeria.
na tunao wageni wengine wametoka Kenya, mwingine ametoka Rwanda.
We have others from Kenya, others from Rwanda.
Wote wamekuja kwa ajili ya kututia moyo na kuendelea kuchochea ile kazi ya injili ya utakatifu.
All have come to encourage us.
Kikubwa ambacho ninatamani ni waombe watumishi wenzangu waliopo mahali hapa ni kwamba injili isiyo ya utakatifu ina nguvu sana.
What I would like to do is to beg my fellow servants.
Injili isiyo utakatifu
The gospel, secular gospel, looks powerful.
ina nguvu na makanisa hayo yana nguvu.
And those churches look powerful.
Lakini makanisa ya utakatifu Tanzania ndio yameanza.
But the churches, the holiness churches in Tanzania have just started.
Ni wakati wa kuungana, si wakati wa kutengana.
It's time to come together.
Na tunapoungana tunakuwa na sauti kubwa, si katika madaraka wala si katika vyeo, bali tuwe na sauti kubwa ya kuwa na nguvu ya kutangaza injili ya utakatifu,
So when we come together, we will have the power to declare or to proclaim the gospel.
kwa sababu tunaamini ya kwamba peke yetu hatuwezi.
Because we believe as alone we cannot.
Tunahitaji kufika mbali.
We need to go far.
Kwa hiyo lazima tuungane ili tuweze kufanya kitu ambacho kitawakusanya Wakristo wengi.
So we must come together.
Hawajui kama kuna makanisa matakatifu. Tazama hata mtumishi Adam Haji hajui kama yapo. Kwa hiyo ina maana tunafanya huduma tukiwa hatujulikani. Na kama mnafanya huduma hamjulikani, basi ni lazima Tuijulishe jamii kwamba tupo tunafanya injili na injili hii ipo.
We have to come together and do something that will make us known, because it's like we are hidden.
Kwa hiyo tujitahidi kupinga kila roho ya kutawanya tawanya na roho zozote za kutawanya ndani ya umoja wa makanisa ya utakatifu.
Let's oppose the spirit of destruction, the spirit that scatters the union of the holiness churches.
Ni roho ambayo Yesu mwenyewe anasema kama mtu akusanye pamoja nami basi anatawanya.
That's why Jesus said, if anyone is not bringing together with me, he is scattering.
Haijatoka kwa Yesu. Kwa hiyo ninayo mengi, lakini kwa haya ambayo yamenitoka sasa, ninawashukuru wote na Wakristo waliotoka makanisa mbalimbali. Pasipo nyinyi tusingeona sababu ya kuwepo kongamano hili. Mungu awabariki sana, na wale ambao wapo wanatutazama kupitia mitandao ya kijamii tunawashukuru zaidi. Ambalo tunatamani tuendelee kulifanya ni kwamba Big November liwe ni jambo la kila mwaka.
We trust God that this will happen in every year in November.
Tunachopenda kuambia, kama hatutaungwa mkono na kanisa na mtu yote, sisi tutafanya.
Even if
Na kwa sababu tunajua ni wajibu wetu na ndio kazi ambayo tutaionyesha mbele za Bwana siku ile tutakapokutana na Kristo.
we will not be supported by others, we'll do it as a church.
Mungu awabariki sana.
God bless you so much.
Si imekuwa ibada nzuri. Tunaweza funga kwa neema twende nyumbani. Si ndio? Ibada tosha. Hakuna ibada kubwa kama kusema asante. Hata mimi pia mchungaji, asante kwa kunialika. Mungu akubariki sana. Katibu, asante kwa kuniruhusu nikusumbue kila siku. Unataka kusema kitu bwana, sije nikakuzuia. Uko sawa? Asante rafiki yangu jamaa. Tena rafiki yangu by force by fire. Tukikosana bado namwambia ni rafiki yangu. By force hapa hakuna mpaka tufike mbinguni, tutaenda hivyo hivyo. Hata tunatandikana ngumi tukiambiana Bwana asifiwe. Rafiki yangu mchungaji katupatia sa mambo ya mkono yote, mimi sisumbui mchungaji, namsumbuaga yeye. Basi tunamshukuru Mungu. Jamani, pia nyinyi asanteni kwa kuhudhuria. Mungu awabariki. Promova, Mungu awabariki sana jamani. Mungu awabariki, ni kazi kubwa hii mnafanya. Mmeacha makwenu, hata wao wameondoka pale wanatoka, wamekuja kwa hii huduma. Saa ingine unajua hawaonekani. Hawaonekani. Sasa Mungu ni mwema. Hakuna mtu anaweza wa appreciate. Lakini pia mchungaji anawasifu, nimesikia sana ana appreciate. Na mimi pia nina appreciate. Mungu awabariki sana. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya ibada hiyo ya shukrani. Ninakushukuru. Asante kwa sababu ya wema wako. Asante pia kwa wale ambao wametutazama kwa runinga. Najua kila mmoja ameelewa mambo ya shukrani ni nini. Hata katika comments ninaomba waendelee tu kushukuru. Na ninajua Mungu utawatendea mema. Tunajiweka mikononi mwako tunaposikiza ibada yako. Uwe pamoja nasi kwa jina la Yesu Kristo. Sote tuseme amina.